Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi ukipendacho cha Imba Toka Moyoni. Tunaendelea zaidi na uchambuzi wa masuala mbalimbali wa sauti za wasanii ambao wametoka, ambao wanaweza kawa ni kigezo cha sisi kujifunza vitu vizuri kutoka kwao na sisi tukafanya vizuri zaidi. Ndiyo, Nimeanza na kionjo hicho. Unafikiri ni nani huyo? Naona ushanijibu. Naam, si mwingine ni mwimbaji nguli wa nyimbo za Injili ama gospel songs kutoka Tanzania, si mwingine ni Bahati Bukuku. Wanyakyusa mnamfahamu, ni ndugu yenu, lakini sio kesi, ni Mtanzania mwenzetu, ni msanii wa Injili ambaye anatambulika. Kwa nini anatambulika sana? Naongelea suala la sauti hapa. Tukimtazama kwa haraka haraka, Bahati Bukuku ni msanii mwenye sauti ya pekee. Na hata wewe unayetazama, unayeanza, pengine na wewe una sauti yako unaiogopa. Hapana, usiogope, jitoe, nipo hapa, nitakusaidia kukupa maelekezo kujua namna sauti yako inavyo sound ama inavyosikika katika sikio lako na wengine watakavyokupokea. Kwa hivyo usiwe na shaka. Tuendelee. Naam. Leo katika meza tunaye Bahati Bukuku. Bahati Bukuku ni msanii anaimba Injili kama nilivyosema, na ndio mahadhi yake, lakini tunaangalia sauti yake na namna anavyo flow. Okay, cha kwanza, Bahati Bukuku mtindo anaotumia ni mara nyingi anapenda kuimbia katika biti za reggae. Kwa hiyo sauti yake inaendana sana na biti za reggae. Ukimsikiza kwa nyimbo nyingi, huwa anaimba katika biti za reggae. Msikize katika labda nyimbo hizo unazoweza kumsikiliza kwa umakini, utakuta Bahati Bukuku alianzia kwa mfano kuimba kwenye biti ya reggae kama ile mwisho wa dunia, I don't know, lakini nyakati za mwisho ya okay. Sikiza nyimbo Dunia Haina Huruma, Waraka wa Amani na kadhalika. Utakuta mara nyingi ana mahadhi fulani ya reggae, pia na slow rumba, yani rumba fulani hivi la kuchangamka au taratibu, ili sauti yake iweze kusikika. Kwa hiyo ni msanii ambaye anapenda sana sauti yake isikike na watu waelewe anaimba ujumbe gani. Huyo ni Bahati Bukuku upande wa sauti. Kwa hiyo kitaalam tunamweka katika grupu la sauti la alto. Alto ni sauti ambayo imejaa ya mwanamke, ni ya chini sometimes, yani inasikika kama mwanaume fulani hivi, lakini sio, lakini ina ulaini. Ni uwezo kwenda ungeweza kuita kama baritone kwa mwanaume, lakini hapana, ni kama ina uzito fulani, ujazo ni nene kwa mwanamke, lakini haiendi sana juu kama mtu anayefanya soprano ambayo ni nyembamba lakini ni ya juu, lakini ni alto ambayo ni ya chini lakini inapaa, imejaa pana sana, kwa maana kama unaweza kupima, ina maana ni ina ujazo mzito kama ya kiume. Huyo ni Bahati Bukuku, kwamba sauti yake ni alto. Kingine, sauti yake ni soft, kama nilivyosema imejaa. Pia mdada huyu kinachombeba ni kwamba sauti yake ina hisia kali pia. Nafikiri unasikia nyimbo zake akiimba ana hisia kali sana, na pia ni mmoja wa dada ambao wana pumzi, wamebarikiwa kuwa na pumzi ya uimbaji. Kwa hivyo hata wewe jaribu kufanya mazoezi ili uweze kutengeneza hicho kitu, ama ufanye kujitazama na ufanye mwenyewe uone jinsi gani sauti yako inavyokuwa ina pumzi. Kama huwezi pumzi, nipo nitakuelekeza, fuatilia ninapokuwa nakuelekeza hapa na pale. Pia nikupe kitu ambacho cha kiufundi pia ambacho msanii huyu anakitumia, ambacho ni msanii huyu anapenda kubelt. Nikisema kubelt, manake huwa ana sustain note zake, kwamba kwa mfano anasema anapokuwa anavuta sauti zake katika baadhi ya vipengele vyake, mara nyingi anavuta kwa muda mrefu sauti ile, dunia haina huruma unaona, dunia haina huruma anavuta sana mara nyingi. Msikize kwa makini miishilio yake, ni kwamba kitendo cha kuvuta ile sauti kwa muda mrefu kulingana na jinsi alivyo inaitwa belting, yani ana uwezo wa kusustain high note kwa muda mrefu katika sauti yake au katika range yake ya alto. Sawa, huyo pia ana adlibs kwa wingi, kwamba anaweka hisia hisia nyingi, Hey, yani hizo vitu anavitumia ili kuweka hisia zaidi katika uimbaji wake. Kwa hiyo vina vyake haviendani labda kwa silabi kwa silabi mara nyingi sana ila vina vyake vinaendana kwa irabu kwa irabu. Kwa mfano ndivyo ulivyo, wake waume zao, wake zako, ndugu zao, yani o inaenda na ko, yani ile zile irabu za mwisho ndivyo anavyofanya katika ushairi wake. Kwa hiyo vina vyake viko hivyo. Naam, sipendi kuongelea sana. Huyu ni msanii ambaye ni nguli katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu ni Bahati Bukuku. Kwa hivyo kuna wadada wengine wanasema mimi nina sauti nzito mwalimu, nawezaje kuwa na sauti nyembamba? Hapana, jikubali. Sauti yako kama ni nzito kama Bahati Bukuku, itumie hivyo hivyo, kwa sababu pia ina mvuto wake. Hakuna sauti mbaya, ili mradi ujue tu range yako inaishia wapi. Na mfano mzuri ni Bahati Bukuku. Asante sana Daga Fijo kwa lugha ya Bahati Bukuku. Nafikiri umenielewa. Endelea kusubscribe, tutajua nani anakuja katika kuchambua kwa ufupi na ili aweze kuvutia zaidi. Unaweza ukatoa maoni nani ambaye unapenda tumchambue katika vipindi vinavyofuata. Jamani, dunia haina huruma, tuendelee kuwa wote katika Imba Toka Moyoni. Asante.